Atakayetuongoza katika uwekaji wa shada la maua ni muombe Mhashamu Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, basi ndiye awe mtu wa kwanza kutuwekea shada la maua. Mwenye shada lile maalum. Wakati huo ni muombe mkuu wa shirika wa Passionisti Province ya Tanzania, naye atuwekee shada la maua. Asante. Naomba mashada yasogee, mumpatie mkuu wa shirika provinsi ya Tanzania Padre Josephat. Wakati huo naomba shada la mwenyekiti wa mapadre na dekano wa dekania ya Mtakatifu Gaspari atuwekee shada la maua. Baada ya yeye niwaombe sasa mapadre wa Passionisti kwa umoja wao. Asante. Kabla haya, kwa sababu nimeshakwisha waita, naomba mapadre wa Passionisti kwa umoja wao waje kuweka shada la maua. Wakati huo huo niombe shada maalum lile la balozi wa Italia nchini Tanzania,
Raha ya milele umpe Bwana.
Italian Ambassador, basi nimuombe yule aliyeandaliwa ampatie shada la maua. Kumbe basi kwa kutambua, niombe basi wale volunteer kutoka Italia, adesso buoni tutti i nostri volontari di Italia per nostre Ghirlanda rappresentanti gli ospiti dall'Italia. Niombe masista wa shirika la Bikira Maria Mama wa Yatima, kundi la kwanza, wale wanane kwa umoja wao. Masista wa shirika la Bikira Maria Mama wa Yatima. Wakati huo huo, nyuma yake wafuatiwe mwenyekiti wa watawa wa kike, mwenyekiti wa watawa wa kike pamoja na mwenyekiti wa watawa wa kiume. Kundi la kwanza la masista wale wanane kwa umoja wenu. Mwenyekiti wa watawa wa kike na wa kiume akiwa Padre Gruda, umoja. Basi kama yupo ni muombe baba paroko wa parokia ya Mwenye Heri Isidori Bakanja Boko. Asante. Basi kabla sala ya mwisho na kuagana, niombe kwa heshima na taadhima pale kanisani tulisema mwakilishi wa serikali na pamoja na mbunge hatukumuita kutokana alikuwa hajafika. Basi nimuombe dakika mbili walau kwa niaba ya jimbo la Kawe aseme neno, kisha nimwalike baba paroko.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa sababu ya maisha ya Padri Fulgensio na namna ambavyo maisha yake yamegeuka kuwa baraka kwa wananchi wa Tanzania na hasa kwa jimbo la Kawe. Lakini jambo la pili, nitoe pole sana kwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu Ruwa'ichi kwa msiba huu wa kuondokewa na padri wake, askari wake katika kazi ya utume. Lakini pia nitoe pole kwa kiongozi mkuu wa shirika la Passionist kwa kuondokewa na padri wake na waumini wa kanisa Katoliki kwa ujumla.
Njia hii ni njia ya kwenda mbinguni, huwa inatuachia huzuni wakati mwingine, lakini hii ndiyo njia pekee ambayo Mwenyezi Mungu ameichagua ili tuipitie katika kwenda mbinguni. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa maisha ya Padri Fulgensio, na tunasema kwa ujasiri kwamba Mungu amemsaidia na sasa apumzike kwa amani. Asante sana.
Kwa haraka haraka naomba watoto wote, watoto wale. Watoto. Weka hapo hapo, liangalie kwa upande wa huko. Asante. Tuwai ratiba kidogo. Niombe watoto, watoto naomba kijiji cha Furahi. Watoto naomba mjongee mbele. Sister Teresa, naomba watoto wote. Sister, naomba watoto. Naomba watoto. Naomba na yule mwenye kiberiti Waje huku kwa haraka haraka. Njoeni, njoeni, njoeni. Hapa hapa hapa. Kwa haraka haraka watoto wote. Asante. Wanatosha hapo hapo. Haya, naomba mishumaa muweke hapo tuiwashe. Simikeni mishumaa. Na yule mwenye kiberiti yuko wapi? Asante kwaya. Asante. Basi kabla ya sala ya mwisho na kuagana, niombe kwa heshima na taadhima pale kanisani tulisema mwakilishi wa serikali na pamoja na mbunge hatukumuita kutokana alikuwa hajafika. Basi nimuombe dakika mbili walau kwa niaba ya jimbo la Kawe aseme neno, kisha nimwalike baba paroko.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa sababu ya maisha ya Padri Fulgensio na namna ambavyo maisha yake yamegeuka kuwa baraka kwa wananchi wa Tanzania na hasa kwa jimbo la Kawe. Lakini jambo la pili, nitoe pole sana kwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu Ruwai'chi kwa msiba huu wa kuondokewa na padri wake, askari wake katika kazi ya utume. Lakini pia nitoe pole kwa kiongozi mkuu wa shirika la Passionist kwa kuondokewa na padri wake na waumini wa kanisa Katoliki kwa ujumla. Njia hii ni njia ya kwenda mbinguni, huwa inatuachia huzuni wakati mwingine, lakini hii ndiyo njia pekee ambayo Mwenyezi Mungu ameichagua ili tuipitie katika kwenda mbinguni. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa maisha ya Padri Fulgensio, na tunasema kwa ujasiri kwamba Mungu amemsaidia na sasa apumzike kwa amani. Asante sana.
Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani. Basi naomba nimwalike baba paroko, kisha yeye atamwalika Mhashamu Askofu Mkuu, na baada ya hapo naomba nitoe utaratibu.
Amina.
Tukitoka hapa mapadre wote pale walipovalia mavazi ya misa waelekee pale. Waamini wengine wote walei tutaelekea pale katika kanisa la muda katika viwanja vile. Masista wote ni waombe kwa namna pekee wataelekea katika nyumba mama ya Masista wa shirika la Bikira Maria Mama wa Yatima ambayo iko huku chini. Kwa maelekezo hayo nadhani nimeyataja makundi yote kadiri ya wingi wetu. Karibu sana Baba Paroko.
Tumsifu Yesu Kristo. Neno la shukrani awali yote ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya Padre Fulgensio katika ulimwengu wetu, na amemchukua kwake. Tunamuomba ampe pumziko la milele mbinguni. Pili ni shukrani kwa Baba Askofu wetu mkuu.
Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
Apumzike kwa amani. Basi naomba nimwalike Baba Paroko, kisha yeye atamwalika Mhashamu Askofu Mkuu. Na baada ya hapo naomba nitoe utaratibu. Tukitoka hapa mapadre wote pale walipovalia mavazi ya misa waelekee pale. Waamini wengine wote walei tutaelekea pale katika kanisa la muda katika viwanja vile. Masista wote ni waombe kwa namna pekee wataelekea katika nyumba mama ya masista wa shirika la Bikira Maria Mama wa Yatima ambayo iko huku chini. Kwa maelekezo hayo nadhani nimeyataja makundi yote kadiri ya wingi wetu. Karibu sana Baba Paroko.
Tumsifu Yesu Kristo. Neno la shukrani awali yote ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya Padre Fulgensio katika ulimwengu wetu, na amemchukua kwake. Tunamuomba ampe pumziko la milele mbinguni. Pili ni shukrani kwa Baba Askofu wetu mkuu.
Mimi naitwa Padri Chesco Peter Msaga ambaye ni mkurugenzi wa mawasiliano wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Ninatazama Breez Online TV ambayo inaniletea habari kemkem za masuala ya kiroho na masuala ya kijamii. Na wewe ninakualika, tazama Breez Online TV kwa mahitaji yako ya kiroho na kijamii.